Ukiharibu moyo wako, hata Mungu akubariki mara mia, maisha yako hayatabadilika. Moyo ndiyo unaoamua. Huu ndiyo ujumbe wa Dominika ijayo ya 15 ya mwaka A kwa kanisa. Masomo ya liturujia ya Dominika ya 15 mwaka A yanatoka somo la kwanza Isaya 55 aya 10 hadi 11. Somo la pili Warumi 8 sura aya ya 18 mpaka 23. Injili Mathayo sura ya 13 aya ya kwanza hadi 23. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni tena katika tafakari ya neno la Mungu kupitia Habari Njema Channel. Mimi ni Padre Cajetan Kazi. Ninakushukuru kwa kuamua kutumia muda wako kusikiliza neno la Mungu. Ninaamini kwa kabisa kwamba leo Mungu ana neno maalum kwa ajili yako. Kabla hatujaingia katika tafakari yetu, hebu tuyaangalie kwa ufupi maneno ambayo kanisa limetupatia leo. Katika somo la kwanza, Nabii Isaya anazungumza na watu waliokuwa wamekata tamaa. Walikuwa uhamishoni Babiloni, walikuwa wamepoteza kila kitu, walidhani Mungu amewaacha, lakini Mungu anawatia moyo, anawaambia kwamba kama mvua inavyonyesha na kuifanya ardhi izae mazao, ndivyo pia neno lake haliwezi kushindwa. Mungu akitoa ahadi kuitimiza, akisema atasamehe, atasamehe, akisema atabariki, atabariki, akisema atabadilisha maisha ya mtu, atafanya hivyo. Katika somo la pili, Mtume Paulo anawaandikia Wakristo waliokuwa wanateswa kwa sababu ya imani yao. Anawaambia wasikate tamaa. Anawakumbusha kwamba mateso ya leo hayatadumu milele. Siku moja Mungu ataleta utukufu mkubwa kuliko maumivu yote tunayopitia sasa. Anasema hata ulimwengu wote unaonekana kama unaumia na unasubiri siku moja Mungu atafanya vitu vyote kuwa vipya. Halafu Tunafika katika Injili ya leo ambapo Yesu anatupa mifano mikubwa ya juu ya mkulima aliyekwenda kupanda mbegu. Kwa haraka unaweza kudhani Injili hii inahusu kilimo. Hapana, Yesu anazungumza kuhusu kitu muhimu zaidi kuliko kilimo. Anazungumza kuhusu moyo wa mwanadamu. Mungu ni neno, ni neno la Mungu. Mkulima ni Yesu. Udongo ni moyo wako na moyo wangu. Ukiyaunganisha vizuri masomo haya matatu yanatuambia jambo moja tu. Ni jambo hilo ni hili, sikiliza kwa makini. Mungu si mchoyo wa baraka. Tatizo ni kwamba mara nyingi sisi hatufungui mioyo yetu kupokea kile anachotupa au kupokea haraka. Ndugu zangu, ukweli huu ni mzito sana. Watu wengi wanasema, nasali kila siku, lakini maisha yangu hayabadiliki. Wengine wanasema, nimekuwa Mkatoliki tangu utotoni, lakini bado ninaanguka katika dhambi zile zile. Wengine wanasema, ninahudhuria misa kila Jumapili, lakini sina amani moyoni. Leo Yesu anatupa jibu. Tatizo si kwamba Mungu hana nguvu. Tatizo si kwamba neno la Mungu limepoteza uwezo wake. Tatizo si kwamba Roho Mtakatifu amechoka kufanya kazi. Tatizo linaweza kuwa mioyo yetu. Ndiyo maana nimechagua kichwa cha mahubiri haya, moyo ndio unaoamua. Maisha yako ya kesho hayataamuliwa na kiwango cha elimu ulicho nacho. Hayataamuliwa na kiasi cha fedha ulizo nazo. Hayataamuliwa na cheo chako. Hayataamuliwa na watu wanaokuzunguka. Kwa kiasi kikubwa yataamuliwa na jinsi unavyojipokea na kuliishi neno la Mungu. Basi hebu sasa tuangalie Injili ya leo kwa makini ili tuone ni moyo wa namna gani unaomfurahisha Mungu na unaozaa matunda ya kweli. Mara nyingi Mbegu inayooteshwa huwa haina shida. Tatizo ni udongo. Ndugu zangu, kabla Yesu hajaanza kueleza aina za udongo, kuna jambo moja ambalo ni muhimu kulitambua kwanza. Mkulima alipanda mbegu ile ile kila mahali. Hakubadilisha mbegu. Hakusema hii ni mbegu bora niipande hapa na hii ni duni niipande pale. La, mbegu ilikuwa moja. Hata leo neno la Mungu ni lile lile. Biblia unayosoma wewe ndiyo ninayosoma mimi. Injili ninayosoma mimi kanisani ni ile ile kwa kila mtu. Roho Mtakatifu ni yule yule. Lakini kwa nini wanabadilika na wengine hawabadiliki? Kwa nini watu wawili wanaohudhuria misa moja, mmoja anatoka akiwa na mtu mpya, mwingine anatoka akiwa vile vile? Kwa nini familia moja inalisikia neno la Mungu na inajaa amani, wakati familia nyingine inalisikia neno hilo hilo lakini inaendelea kugombana kila siku? Jibu ni moja: tatizo si mbegu, tatizo ni udongo. Ndiyo maana Yesu hasemi chagueni aina ya mbegu. Anasema mwenye masikio na asikie. Mathayo sura ya 13 aya ya 9. Yaani, jiangalie wewe, usianze kumfikiria mke wako, usianze kumfikiria mume wako, usianze kufikiria watoto wako, usianze kusema laiti fulani angekuwepo leo. Hapana. Yesu anasema anza na moyo wako. Ndugu zangu, ni rahisi sana kumwona mwenye dhambi kuliko kujiona sisi wenyewe. Ni rahisi kuona kibanzi kilicho kwenye jicho la mwenzako kuliko boriti lililo katika jicho lako. Mathayo sura ya 7 aya ya 3 mpaka ya 5. Leo Yesu anatualika tuache kuwa wachunguzi wa maisha ya wengine, tuwe wachunguzi wa mioyo yetu. Mtume Paulo anasema, jichunguzeni wenyewe kama mko katika imani. Wakorintho wa pili sura ya 13 aya 5. Jiulize, Kwa uaminifu, kwa nini bado nina hasira nyingi? Kwa nini bado sisamehi? Kwa nini bado naishi katika dhambi ile ile niliyoiahidi kuiacha mwaka jana? Kwa nini sala inanichosha lakini mambo ya dunia hayanichoshi? Kwa nini nina muda wa saa 2 kutazama kombe la dunia lakini sina dakika 10 za kusoma Biblia? Hayo ndiyo maswali ambayo Yesu anataka tuyajibu leo. Kwa sababu, ndugu zangu, Mungu hawezi kubadilisha maisha ya mtu ambaye hataki kubadilisha moyo wake. Ndiyo maana Nabii Ezekieli anatabiri ahadi kubwa ya Mungu: nitawapa moyo mpya, nami nitamtia roho mpya ndani yenu. Nitaondoa moyo wa jiwe na kuwapa moyo wa nyama. Ezekieli sura ya 36 aya ya 26. Kumbe Mungu hataki kwanza kubadilisha nyumba yako. Hataki kwanza kubadilisha kazi yako. Hataki kwanza kubadilisha akaunti yako ya benki. Anataka kwanza kubadilisha moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu moyo ukibadilika, maneno yanabadilika. Maneno yakibadilika, matendo yatabadilika. Matendo yakibadilika, familia inabadilika. Familia ikibadilika, jamii inabadilika. Jamii ikibadilika, hata dunia inaanza kubadilika. Ndiyo maana katika somo la pili Mtume Paulo anasema viumbe vyote vinaugua pamoja na vina utungu hata sasa. Warumi 8 aya 22. Kwa nini dunia inaumia? Kwa nini kuna vita? Kwa nini kuna rushwa? Kwa nini kuna talaka? Kwa nini kuna chuki? Kwa nini kuna mauaji? Kwa sababu mioyo mingi imeacha kutawaliwa na neno la Mungu. Mabadiliko ya dunia hayaanzii mbinguni, hayaanzii mahakamani, hayaanzii shuleni, yanaanzia ndani ya moyo wa mtu, tena ndani ya moyo wa mtu mmoja anayesema, Bwana, anza kunibadilisha mimi.
Na hapo ndipo Yesu anaanza kutueleza aina nne za mioyo. Swali si wewe ni Mkristo wa dhehebu gani? Swali si umekuwa kanisani miaka mingapi? Swali ni moyo wako ni udongo wa aina gani? Naomba sasa usikilize aina nne za mioyo ili ujue hivi sasa unavyonisikiliza moyo wako ni wa aina gani, na uchague aina moja. Aina ya kwanza, moyo uliokanyagwa. Baadhi ya mbegu zikaanguka kando ya njia, ndege wakaja wakazila. Mathayo sura ya 13 aya ya 4. Ndugu zangu, hebu tumfikirie mkulima wa kijijini. Kabla hajalima shamba, huwa kuna njia inayokatiza katikati au pembeni mwa shamba. Njia hiyo imekanyagwa kwa miaka mingi, watu wamepita hapo, ng'ombe wamepita hapo, pikipiki zimepita hapo. Udongo wake umekuwa mgumu kiasi kwamba mbegu haiwezi kuingia ndani, inabaki juu juu. Mkulima akapanda mbegu mahali hapo, hayoti, si kwa sababu mbegu imekosa uhai, bali kwa sababu udongo umekataa kuipokea. Yesu anasema hivyo ndivyo ulivyo moyo wa baadhi ya watu. Wanalisikia neno la Mungu, lakini haliingii moyoni, linasikika masikioni tu. Baada ya dakika chache limekwisha. Ndiyo maana Yesu anasema mtu yeyote alisikiaye neno la ufalme wa Mungu asilielewe, yule mwovu huja akaliondoa lile lililopandwa moyoni mwake. Mathayo sura ya 13 aya ya 19. Moyo huwaje mgumu? Hakuna anayezaliwa na moyo mgumu. Moyo huwa mgumu pole pole. Dhambi za kurudiarudia hudanganya moyo kuwa mgumu. Kiburi hufanya moyo kuwa mgumu. Kukataa kusamehe hufanya moyo kuwa mgumu. Kudharau maonyo ya Mungu hufanya moyo kuwa mgumu. Ndiyo maana Farao aliendelea kufanya moyo wake kuwa mgumu mpaka akapoteza kila kitu. Kutoka sura ya 7 mpaka 14. Leo kuna watu wengi wenye mioyo ya namna hii. Unapomwambia mtu samehe, anasema haiwezekani. Unamwambia acha uzinzi, anasema hii ndiyo dunia ya leo, wewe umepitiwa na wakati au umepitwa na wakati. Unamwambia rudisha mali usiyoipata kihalali au kwa haki, anasema kila mtu anafanya hivyo. Unamwambia rudi kwenye sala, anasema sina muda. Tatizo si kwamba hajasikia, amesikia, lakini moyo wake umekuwa mgumu. Ndiyo maana Nabii Yeremia analia, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Yeremia sura ya 17 aya 9. Kuna watu wanaokataa misa nzima, lakini hawapo misa. Mwili uko kanisani, lakini akili iko sokoni. Moyo wako uko kwenye biashara, anawaza deni, anawaza shamba, anawaza simu, anawaza mtu aliyemkosea, anawaza uchaguzi, anawaza kila kitu isipokuwa Mungu. Mahubiri yanaendelea, lakini neno haliingii. Maana ya misa, ukiwauliza Injili ilikuwa inasema nini, hawakumbuki. Kwa nini? Kwa sababu mwili ulikuwa kanisani, lakini moyo haukuwa pamoja na Mungu. Ndiyo maana Mungu alisema, watu hawa huniheshimu kwa mdomo, lakini mioyo yao iko mbali nami. Isaya sura 29 aya 13 na Mathayo sura 15 aya 8. Hii ndiyo hatari kubwa, si kutokuja kanisani, ni kuja kanisani bila kubadilika, si kusikia mahubiri. Hatari kubwa ni kusikia mahubiri miaka 20 halafu kubaki na hasira zile zile, kiburi kile kile, uongo ule ule, uzinzi ule ule, chuki ile ile. Ndugu zangu, ukisikia neno la Mungu lakini halikubadilishi, usifikiri tatizo liko kwa Mungu. Jiulize, je, moyo wangu umekuwa njia iliyokanyagwa? Mtume Yakobo anatukumbusha, iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, mkijidanganya nafsi zenu, mkijidanganya nafsi zenu. Yakobo sura ya 1 aya 22. Leo Yesu anatualika kufanya jambo moja rahisi lakini gumu, laishia moyoni mwako. Lainisha moyo wako, ndugu zangu. Moyo wangu hauwezi kupokea mbegu, lakini moyo unaonyenyekea mbele ya Mungu utaona miujiza ambayo wengine hawaioni. Ndiyo maana Daudi aliomba, Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Zaburi ya 51 aya ya 10. Ndugu zangu, kabla hatujamwomba Mungu abadili familia zetu, abadili biashara zetu au afya zetu, tumuombe kwanza abadili mioyo yetu, kwa sababu moyo ukibadilika, maisha yako yote yataanza kubadilika. Aina ya pili ya moyo ni moyo wa juujuu au moyo wa runinga au moyo wa hapi chapi picha. Nyingine zikaanguka kwenye miamba, mahali pasipokuwa na udongo. Nyingine mara zikamea, kwa kuwa udongo haukuwa na kina. Jua likachomoza, ziliungua na kuwa hazikuwa na mizizi, zikanyauka. Mathayo sura ya 13 aya 5 hadi ya 6. Ndugu zangu, huu ni moyo ambao kwa nje unaonekana mzuri, lakini ndani hauna kina. Mbegu imeingia, imeota, kila mtu ameiona, lakini haikudumu. Kwa nini? Kwa sababu haikuwa na mizizi. Yesu anasema, huyu ndiye aisikiale neno na kulipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, hudumu kwa muda tu.
Mathayo sura ya 13 aya 20 hadi 21. Hili ndilo tatizo la Wakristo wengi wa siku hizi. Tunapenda msisimko, lakini hatupendi msalaba. Tunapenda miujiza, lakini hatupendi toba. Tunapenda baraka, lakini hatupendi utii. Tunapenda Pasaka, lakini hatutaki Ijumaa Kuu. Tunataka taji, lakini tunaukataa msalaba. Lakini Yesu alisema wazi, mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Luka sura ya 9 aya 23. Hakusema siku moja moja, hakusema Jumapili tu, alisema kila siku. Moyo wa juujuu unaonekana vipi? Mtu anafanya toba leo, kesho amerudia dhambi ile ile. Leo analia wakati wa mahubiri, kesho anamtukana jirani yake. Leo anasema sitamrudia tena huyu mwanamke. Baada ya siku mbili amerudi. Leo anaapa kuacha pombe, wiki ijayo amerudi kwenye kilevi. Leo anasema kuanzia leo nitakuwa mwaminifu. Mwezi mmoja baadaye amerudi kwa mchepuko. Kwa nini? Si kwamba sababu Mungu amemwacha, ni kwa sababu hakutia mizizi. Mizizi ni nini? Mizizi ni maisha ya sala. Mizizi ni kusoma neno la Mungu kila siku. Mizizi ni kukiri dhambi kwa uaminifu. Mizizi ni Ekaristi Takatifu. Mizizi ni uvumilivu. Mizizi ni kufanya mema hata pale ambapo hakuna anayekuona. Mti hauangushwi na upepo kwa sababu una matawi mengi. Unaendelea kusimama kwa sababu una mizizi mirefu. Ndivyo ilivyo kwa Mkristo. Ukiona mti unaanguka kila jaribu linapokuja, ujue mizizi yake ni mifupi. Ndiyo maana mtunga Zaburi anasema, heri mtu ambaye furaha yake Iko katika sheria ya Bwana. Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Zaburi ya 1 aya 1 hadi ya 3. Angalia mfano wa mti. Ukame ukija, bado unasimama. Joto likija, bado unasimama. Upepo ukivuma, bado unasimama. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaona matawi, lakini Mungu anaona mizizi. Ndugu zangu, leo kuna Ukristo wa juu juu, Ukristo wa kuvaa msalaba shingoni, lakini si kuubeba moyoni. Ukristo wa kuandika mistari ya Biblia kwenye simu, lakini si kuishi Biblia katika maisha. Ukristo wa kupiga makofi kanisani, lakini kutopiga magoti mbele za Mungu. Ukristo wa kupenda kuonekana, lakini si kupenda utakatifu. Yesu hatuiti kwenye Ukristo wa juu juu. Anakuita kwenye maisha yenye mizizi. Mtume Paulo alisema, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni katika yeye, mkiwa na mizizi ndani yake. Wakolosai sura ya 2 aya 6 hadi ya 7. Jiulize leo, imani yangu inamtegemea Mungu au mazingira? Nikipatwa kwa ugonjwa bado nitamsifu Mungu? Nikikosa kazi bado nitamwamini? Nikidharauliwa bado nitafanya mema? Nikicheleweshwa kujibiwa sala bado nitaendelea kusali? Hapo ndipo inapojulikana kama una mzizi au una hisia tu. Ayubu alipoteza mali zake, watoto wake na afya yake. Alisema, Bwana alitoa, naye Bwana ametwaa, jina la Bwana na lihimidiwe. Ayubu sura ya 1 aya ya 2 aya ya 21. Huyo alikuwa na mizizi. Mtume Paulo alipofungwa gerezani hakuacha kuhubiri. Huyo alikuwa na mizizi. Mitume walipopigwa viboko walitoka wakifurahi kwa kuwa wamehesabiwa kustahimili kuteswa kwa ajili ya Kristo. Matendo sura ya 5 aya 41. Hao walikuwa na mizizi. Ndugu zangu, usimwombe Mungu akuondolee kila upepo wa maisha. Muombe akupe mizizi, kwa sababu mwenye mizizi haogopi upepo. Anajua kwamba dhoruba hupita, lakini anayeshikamana na Kristo hubaki imara milele. Aina ya tatu ni moyo uliojaa miiba. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea pamoja nayo ikazisonga. Mathayo sura ya 13 aya 7. Ndugu zangu, huu ndio udongo unaotisha kuliko yote. Kwa nini? Kwa sababu hapa mbegu haikufa, haikukataliwa, haikunyauka, iliota vizuri, lakini baadaye haikuzaa matunda. Hii ndiyo hatari ya Mkristo ambaye anaonekana yuko vizuri, lakini maisha yake ya kiroho yamekufa au yanakufa polepole. Yesu anafananua mwenyewe. Aliyepandwa penye miiba ndiye asikiaye neno, lakini shughuli za dunia hii na udanganyifu wa mali ulisonga neno likawa halizai. Mathayo sura 13 aya 22. Angalia, Yesu hasemi dhambi ndiyo miiba pekee. Anasema hata shughuli zinaweza kuwa miiba. Si kila kinachoondoa kuwa Mungu ni dhambi. Vingine ni vitu vizuri, lakini vinachukua nafasi ya Mungu. Hapo ndipo hatari ilipo. Miiba ya leo ni ipi? Kwa wengine ni fedha. Anaamka sasa saa 11 alfajiri kutafuta fedha. Analala usiku wa manane akitafuta fedha, lakini hana dakika 10 za kusali. Fedha ni mbaya, lakini fedha zikimchukua Mungu nafasi yake zimekuwa miiba. Kwa wengine ni simu. Anaamka, kitu cha kwanza ni kushika simu. Analala na simu mkononi, anajua habari zote duniani, lakini hajui Injili ya Jumapili iliyopita ilisema nini. Simu si mbaya, lakini simu ikimnyang'anya Mungu muda wake imekuwa miba. Kwa wengine ni kazi. Anasema, "Padre, sina muda wa kwenda misa au jumuiya," lakini ana muda wa vikao vya biashara, ana muda wa vikao vya vikundi na vikoba, ana muda wa kutazama mechi, ana muda wa kuangalia kombe la dunia, ana muda wa kukaa kwenye mazungumzo yasiyo na faida. Tatizo si ukosefu wa muda, tatizo ni vipaumbele. Yesu alisema, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mathayo sura ya 9 aya sore, Mathayo sura ya 6 aya 33. Hakusema tafuteni kwanza fedha. Hakusema tafuteni kwanza cheo. Alisema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Kuna miiba mingine ambayo haionekani, miiba ya chuki, miiba ya wivu, miiba ya kiburi, miiba ya kutosamehe, miiba ya kukata tamaa, miiba ya uchafu wa moyo. Mtu anaweza kuwa anakuja misa kila Jumapili, lakini ndani yake ameweka chuki ya miaka 10. Kila akimwona mtu fulani, moyo wake unaugua. Neno la Mungu haliwezi kuzaa ndani ya moyo wa namna hiyo. Mtume Paulo anasema, jua lisichwe huku mkiwa mmeghadhabika. Waefeso sura ya 4 aya 26. Lakini wengine jua limetua mara 3,000 bado hawajasamehe. Ndugu wapendwa, kuna jambo ambalo linaumiza sana. Watu wengi leo wanahangaika kutafuta maisha mazuri, lakini hawahangaiki kutafuta moyo mzuri. Tunajenga nyumba, lakini hatujengi tabia. Tunatafuta elimu, lakini hatutafuti hekima. Tunatafuta pesa, lakini hatutafuti utakatifu. Mwisho wake Tunakuwa na vitu vingi mikononi, lakini amani haipo moyoni. Ndiyo maana Yesu anauliza swali ambalo halijawahi kupata jibu jingine. Litamfaa nini au itamfaa nini mtu akiupata ulimwengu wote akapoteza maisha yake? Marko sura ya 8 aya 36. Hakuna faida. Utaweza kuwa tajiri mbele ya benki, lakini maskini mbele za Mungu. Unaweza kuheshimiwa na watu, lakini ukakataliwa na Mungu. Unaweza kujaza akaunti, lakini moyo wako ukawa mtupu. Ndiyo maana somo la pili linatufundisha jambo kubwa. Mtume Paulo anasema viumbe vyote vinaugua pamoja. Warumi sura ya 8 aya ya 22. Kwa nini dunia inaendelea kuugua? Kwa sababu mwanadamu ameweka matumaini yake kwenye vitu vinavyopita. Leo watu wanamwamini zaidi mwanadamu kuliko Mungu. Wanaamini wachawi kuliko Kristo. Wanaamini fedha kuliko sala. Wako tayari kuwa machawa kwa ajili ya tumbo badala ya kutumia shibe ya moyo. Wanaziamini nguvu zao kuliko neema ya Mungu. Lakini Nabii Yeremia anatukumbusha, amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu na kumwacha Bwana. Yeremia sura ya 17 aya ya 5. Ndugu zangu, jiulize leo, ni miiba gani imeota moyoni mwangu? Je, ni tamaa ya mali? Je, ni chuki? Je, ni uzinzi? Je, ni kiburi? Je, ni tamaa ya sifa? Je, ni kutokusamehe? Usiombee tu mbegu ikue, ng'oa kwanza miiba, kwa sababu mbegu na miiba haviwezi kukua pamoja. Lazima kimoja kife ili kingine kiishi.
Ndiyo maana Yesu alisema, kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda huliondoa. Yohana sura 15 aya ya 2. Leo Mungu anataka kung'oa kila miiba inayozuia neno lake kuzaa ndani yako. Usiogope kung'olewa kile kinachokuumiza, kwa sababu wakati mwingine Mungu huondoa kile unachokipenda ili akupe kile unachokihitaji zaidi, yaani uzima wa milele. Aina ya nne na ya mwisho ni moyo mwema. Moyo unaoliruhusu neno la Mungu kuzaa matunda. Nyingine zikaanguka katika udongo mzuri, zikazaa moja 100, nyingine 60, nyingine 30. Mathayo sura ya 13 aya ya 8. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, baada ya Yesu kutuonyesha mioyo mitatu ambayo hatuwezi kuzaa matunda, sasa anatupa picha ya moyo ambapo Mungu anatamani kuona ndani yetu. Moyo mwema. Lakini tujiulize, moyo mwema ni moyo wa mtu mkamilifu? Hapana. Moyo mwema si ule ambao haujawahi kukosa. Moyo mwema ni ule unaomruhusu Mungu kuufanyia kazi. Ni moyo unaosema, Bwana, nimekosea, nirekebishe. Bwana, nina udhaifu, nisaidie. Bwana, badili ndani yangu kile ambacho siwezi kukibadilisha mwenyewe. Daudi alikuwa na moyo mwema si kwa sababu hakukosea. Alikosea sana, lakini tofauti yake ilikuwa kwamba alipokosolewa alirudi kwa Mungu. Alisema, nimefanya dhambi mbele za Bwana. Samueli wa pili sura ya 12 aya 13. Na tena akaomba, Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Zaburi ya 51 aya ya 10. Mungu hapendezwi na mtu anayejifanyia hana makosa. Mungu anapendezwa na mtu anayekubali kubadilishwa. Moyo mwema husikiliza na kutenda. Yesu Anasema huyu ndiye alisikiaye lile neno na kulielewa, huyo ndiye azaye matunda, ndiye azaye matunda. Mathayo sura ya 12 aya 13. Mathayo sura ya 13 aya 23. Angalia hatua tatu: anayesikia, anaelewa, anazaa. Watu wengi wanasikia, lakini wachache wanaishi. Kusikia bila kutenda hakutoshi. Ndiyo maana Yesu alisema, si kila aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Mathayo sura ya 7 aya 21. Mkristo wa kweli haonekani akiapa apa na kuweka weka viagano agano kwa maneno mengi. Anaonekana kuwa maisha yake. Haijalishi unasema mara ngapi, Bwana nakupenda. Swali ni je, unamsamehe anayekukosea? Je, unamtendea mema anayekuchukia? Je, unakuwa mwaminifu hata pale ambapo hakuna anayekuona? Hapo ndipo neno la Mungu linakuwa hai. Matunda ya moyo mwema yanaonekana katika maisha ya kawaida. Mtu anaweza kusema mimi nina amani, lakini amani yake inaonekana wapi? Mtakatifu Yakobo anasema, imani pasipo matendo imekufa. Yakobo sura ya 2 aya ya 26. Moyo uliojaa neno la Mungu huzaa matunda katika familia. Mume mwenye moyo mwema hubeba Biblia mkononi. Habebi Biblia mkononi tu, analeta upendo nyumbani. Anamheshimu mke wake, anawasikiliza watoto wake, anajenga amani. Mke mwenye moyo mwema si yule asiye na changamoto, bali yule anayejenga nyumba kwa hekima. Biblia inasema wanawake Mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, bali mpumbavu hubomoa kwa mikono yake. Mithali sura ya 14 aya ya kwanza. Katika kazi, Mkristo mwenye moyo mwema hufanya kazi kwa uaminifu kwa sababu bosi anamuona. Anafanya kwa sababu Mungu anamuona. Samahani, Mkristo mwenye moyo mwema hafanyi kazi kwa sababu uaminifu kuwa sababu kubwa bosi anamuona. Anafanya kwa sababu Mungu anamuona. Paulo anasema, lolote mfanyalo, fanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si wanadamu. Kolosai sura ya 3 aya 23. Katika jamii, moyo mwema hauwezi kuona mateso ya mwingine na kupita bila kujali. Yesu alisema, heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Mathayo sura ya 5 aya 7. Moyo mwema hauji kwa siku moja, hulimwa kwa siku nyingi. Hakuna mkulima anayevuna leo alichopanda leo. Analima, anapanda, anamwagilia maji, anaondoa magugu, anatilia samadi, anasubiri. Hivyo ndivyo ilivyo na maisha ya kiroho. Usitarajie kubadilika ndani ya siku moja, lakini anza kila siku hatua ndogo. Dakika 10 za sala, sura moja ya Biblia, msamaha kwa mtu aliyekukosea. Tendo moja la upendo, kukataa dhambi moja. Hakuna ndogo, hatua ndogo zikirudiarudia, Mungu hujenga utakatifu mkubwa ndani yako. Mtume Paulo anasema, usichoke kutenda mema, kwa maana kwa wakati wako tutavuna. Kwa maana kwa wakati wake tutavuna, tusipozimia moyo. Wagalatia sura ya 6 aya ya 9. Mungu bado anatafuta udongo wenye kuzaa matunda. Ndugu zangu, leo swali la mwisho si je, Mungu anaweza kunibadilisha? Jibu ni ndiyo. Somo la kwanza linasema, neno langu halitanirudia bure. Isaya sura ya 55 aya 11. Swali ni je, nitampa Mungu nafasi? Je, nitaondoa ugumu wa moyo? Je, nitaondoa miiba? Je, nitaruhusu mizizi ikue? Kwa sababu Mungu anaweza kufanya ndani yako zaidi ya unavyofikiri. Mtume Paulo alisema, yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuwezayo. Waefeso sura ya 3 aya ya 20. Mungu hataki tuwe Wakristo wanaopita duniani bila kuzaa matunda. Anataka maisha yetu yawe ya ushuhuda. Anataka watoto wetu waone upendo wa Mungu kupitia sisi. Anataka familia zetu ziwe sehemu ya uwepo wake. Anataka tunapomaliza safari yetu duniani tuweze kusema kama Paulo, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Timotheo wa pili sura ya 4 aya 7. Kwa hiyo ndugu zangu, usiwe njia iliyokanyagwa, usiwe mwamba usio na mizizi, usiwe shamba lililozibwa na miiba. Kuwa moyo mzuri ambao neno la Mungu linaweza kuota, kukua na kuzaa matunda mengi. Hitimisho. Mungu anautafuta moyo wako, ni mwonekano wako. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, baada ya kutafakari mfano wa mpanzi, Yesu leo anatufikishia kwenye jambo muhimu sana. Anataka tusitazame tu mbegu, anataka tusimtazame tu mkulima.
Anataka tuangalie udongo wa mioyo yetu, kwa sababu mbegu ni ile ile, neno la Mungu ni lile lile, nguvu ya Mungu ni ile ile, lakini matokeo yanategemea moyo unaolipokea. Leo Yesu anakuuliza swali ambalo hakuna anayepaswa kulikimbia. Moyo wako uko katika hali gani mbele za Mungu? Je, ni moyo uliokanyagwa kiasi kwamba neno la Mungu haliingii tena? Je, ni moyo wa juujuu ambao unaguswa kwa muda lakini hauna mizizi? Je, ni moyo uliojaa miiba ya dunia kiasi kwamba Mungu hana nafasi? Je, ni moyo unaosema, Bwana, nifanye mimi kuwa ardhi nzuri? Ndugu zangu, kumbuka jambo hili. Mungu hajawahi kushindwa kubadilisha maisha ya mtu. Amembadilisha Sauli aliyekuwa mtesi wa kanisa na kumfanya Paulo mtume mkuu. Yeye aliyekuwa mtesi zamani, sasa anahubiri amani aliyokuwa akiiharibu. Wagalatia sura ya 1 aya ya 2 aya ya 23. Amembadilisha Zakayo aliyekuwa mtoza ushuru asiye mwaminifu na kumfanya mtu wa ukarimu. Tazama Bwana, nusu ya mali yangu na wapa maskini. Luka sura ya 19 aya ya 8. Amembadilisha Maria Magdalena aliyekuwa na maisha yaliyoporomoka na kumfanya shahidi wa ufufuko. Nimekwisha kumwona Bwana. Yohana sura ya 20 aya 18. Kwa hiyo usiseme mimi siwezi kubadilika. Usiseme nimekuwa hivi kwa miaka mingi. Usiseme tabia hii ni sehemu ya maisha yangu, au nimekuwa mkubwa mzee, siwezi kujifunza mbinu mpya za kuwinda, au maji yamemwagika hayazoleki, au nimekwisha kuwa samaki mkavu. Kama Mungu anaweza kubadilisha wengine, anaweza pia kwangu kuanza kazi yake ndani yako. Lakini lazima tumpe nafasi. Mbegu haiwezi kuota juu ya jiwe. Mvua haiwezi kuleta mavuno kwenye ardhi tasa. Neema ya Mungu inahitaji moyo unaosema, Bwana, ingia ndani yangu. Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake. Ufunuo sura ya 3 aya 20. Angalia, Yesu habomoi mlango, anabisha, anasubiri ridhaa yako. Ndugu zangu, leo tunapaswa kufanya uamuzi. Tusikose hapa tukisema, tusitoke hapa tukisema mahubiri yalikuwa mazuri. Hilo halitoshi. Tuseme neno la Mungu limenigusa na nitaanza kubadilika. Labda leo Mungu anataka uanze na jambo moja: kumsamehe mtu, kuacha dhambi fulani, kurudi kwenye maisha ya sala, kurekebisha ndoa yako, kuwa mwaminifu katika kazi yako, kumlea mtoto wako katika imani, kumrudishia Mungu nafasi yake ya kwanza katika maisha yako. Usidharau mwenzao mdogo wala mkubwa. Mbegu ndogo ikipandwa katika udongo mzuri inaweza kuwa mti mkubwa. Yesu alisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali, ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini hukua kuwa kubwa kuliko mimea yote. Mathayo sura ya 2, sura ya 13 aya 31 mpaka 32. Hivyo tusali tukisema, Bwana Yesu, leo tunakuja mbele zako, tunatambua kwamba mara nyingi mioyo yetu imekuwa migumu. Mara nyingi tumelisikia neno lako, lakini hatukulifuata. Mara nyingi tumeruhusu miiba ya dunia itawale ndani yetu. Lakini leo tunakuomba, lainisha mioyo yetu, ondoa mawazo yaliyomo ndani yetu, ng'oa miiba Tuzuia. Tufanye kuwa udongo mzuri ambao neno lako linazaa matunda mengi. Tufundishe kukusikiliza, tusaidie kukutii, tufanye maisha yetu yawe ushuhuda wa upendo wako, kwa maana tunajua neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Zaburi ya 119 namba ya 105. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa, mimi ni Padre Cajetan Kazi kutoka Habari Njema Channel. Kama tafakari hii imekugusa, naomba uungane nami zaidi kwa kujisajili kusambaza habari njema kwa wengine. Bonyeza like, share na jiunge nasi kwa kusubscribe ili kuendelea kutafakari pamoja neno la Mungu. Mungu awabariki sana. Mungu azibariki familia zenu, kazi zenu na safari zenu zote za maisha. Amani ya Kristo iwe nanyi daima. Tumsifu Yesu Kristo.